E bwana, nadhani tunakumbuka vizuri kwenye mchezo ule wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, dhidi ya timu ya Guinea, ambapo Taifa Stars ilifanikiwa kuibuka na ushindi bao la Simon Happygod Msuva, ambapo moja kwa moja tuliweza kufuzu kuelekea ile michezo ya AFCON mwakani ambapo itafanyika pale nchini Morocco. Na baada ya ule mchezo kukamilika, taarifa zilikuwa nyingi sana, taarifa kubwa ikiwa ni kuhusiana na mchezaji Ibrahim Ame wa timu ya taifa ya Tanzania ambaye alionekana kuvaa jezi tofauti, ambapo baadaye baada ya watu wengi sana kuzungumza kwamba huenda baada ya taarifa hii kuwafikia CAF, Tanzania huenda ikapokwa ushindi na Guinea ikaweza kufuzu. Sasa taarifa njema ni kwamba CAF wametupilia mbali rufaa ya Guinea kwa Taifa Stars, ambapo kamati ya nidhamu ya CAF imeitupilia mbali rufaa ya timu ya taifa ya Guinea waliokata juu ya uhalali wa mchezaji Ibrahim Ame, wakidai kuwa hakutimiza vigezo vyote vya kucheza mchezo dhidi yao, ambapo walipoteza kwa bao 1-0 uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na mchezo huu uliunguruma mnamo Novemba 19 mwaka 2024, na ambacho alicomplain Guinea ni kwamba jezi iliyovaliwa, ambapo Ibrahim Ame alivaa jezi nambari 26 tofauti na ambayo alikuwa amesajiliwa ambayo ni namba 24. Aidha, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF pia lilitoa ufafanuzi kuwa halikupokea taarifa yoyote kutoka CAF kuhusu ushiriki wa Ame katika mchezo huo. Hata hivyo, kitendo cha Guinea kupoteza rufaa hiyo kinatoa tafsiri kwa Tanzania kuwa ipo salama katika michezo ambayo inaelekea kupigwa mwakani mwaka 2025 AFCON pale nchini Morocco, ambapo Tanzania imefuzu kwa bao la Simon Happygod Msuva, ambapo alimtungua Moussa Pinpin Camara wa timu ya taifa ya Guinea, na baadaye walikata rufaa, na taarifa njema ni kwamba rufaa yao imetupiliwa kando.